Waite waje waambie kwamba ile The Fresh ya Chomoza Digital tayari ipo kwa hewa muda huu, na sauti unayoisikia si nyingine ya kwake Evans Kazi, lakini sipo peke yangu, nipo na Glauben, sehemu pekee ambayo sisi pamoja na wewe tunakutana kila siku itwapo leo kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kushika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, mitaa na mahali popote ambapo wewe unapata nafasi ya kupiga story na wana ama vijiweni huko, umezisikia, lakini zote mahususi kabisa ni kuhusiana na gospel, injili. Nipo hapa kuambia kuhusiana na lile ambalo leo limekuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Na kimsingi limekuwa ni jambo ambalo limezua taharuki, naweza kusema hivyo, kwa sababu yapo maoni ya watu mbalimbali yamepata nafasi kuonekana wazi kwenye uwanja wa comment, na mimi nikaona si vibaya nije kushare pamoja na wewe tujadili kwa pamoja hiki ni nini ambacho kinaendelea, na kwa afya kabisa ya huduma ya Injili hapa nchini Tanzania. Hili lazima tulilete hapa tujadili ndani ya The Fresh. Tupo vizuri?
Tupo sawa ndugu yangu Evans.
Mambo yanaenda kabisa.
Mungu ni mwema, anatupigania, tunapumua na leo tena tupo kijiweni kwa ajili ya kujadili mawili matatu, so God is good.
Sawa. Waswahili wanao msemo unaosema kwamba ukweli umweka mtu huru. Siku zote ukweli umweka mtu huru. Umeelewa vizuri? Na wameenda mbali zaidi, wanasema mficha maradhi kifo umuumbua.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yes, lakini pia Biblia inahusisha ama inahusiana kabisa na kauli hizi za Waswahili. Biblia na yenyewe inasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Ukiwa na neno na nduguyo ni heri ukafanyaje? Ukamwambia, na kabla ya jua kuzama, kuhakikisha mambo yamekaa sawa sawia.
Kamwambia kuchua.
Bwana, yupo mtumishi wa Mungu ambaye yeye anatumika ndani ya ulimwengu huu wa gospel kama mtangazaji, lakini pia anatumika kama hyper wakati mwingine, lakini anatumika kama MC na wakati mwingine anatumika kama content creator. Umeelewa?
Tengeneza maudhui.
Mtengeneza maudhui ya kiinjili, na amekuwa baraka ama amekuwa msaada kwa watu wengi sana, hasa katika seko hii ya gospel, kwa namna ambavyo amekuwa akiifanya kazi yake kwa moyo kabisa, kuhakikisha kwamba ana push vitu vya kimungu kwenda.
Eh bwana.
Hapa nikiwa naongelea habari ya matamasha, events hizi, ibada tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaandaliwa either na kanisa la mahali ama mtu binafsi, wakati mwingine hata watumishi wa Mungu, waimbaji ambao wanaandaaga matamasha huwa wanamtumia kama kikosi kazi cha kuweka mazingira ya taarifa sawa. Kwa hiyo huwa anakuaga front kabisa kuhakikisha kwamba taarifa zozote kuhusiana na majambo ya hawa watumishi wa Mungu zinawafikia walengwa ambao ni watu ambao wanawafuatilia na kufuatilia huduma zao.
Yeah.
Sasa leo kupitia mtandao wake wa Instagram, akaunti yake ya Instagram MC Albert aliandika kitu ambacho kimekuwa very sensitive na kimewagusa watu wengi sana, hasa watumishi wa Mungu ambao wanatumika na watumishi wa Mungu, umeelewa?
Yeah.
Lakini pia kimewagusa watu wengi wanahabari ambao wanatumika katika ulimwengu wa Injili, lakini pia imegusa hata wadau pia. MC Albert aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram jumbe mbalimbali ambazo zimeambatana na picha.
Yes, sir.
Aliandika hivi: huduma ni nini na biashara au kazi ni nini? Tuanzie hapo. Huduma ni nini na biashara au kazi ni nini? Nikimnukuu anasema, nadhani mambo yamebadilika sana na acha tufanye huduma tunapoabudu tu, kwingine kote sasa pesa mbele.
Mbele.
Akaendelea anasema, leo nitasema kidogo sababu nikibaki nayo yanazidi kuutafuna moyo wangu. Nilishatamani kuishi sana mtazamo kwamba mwanaume uwe na kaba. Umewakaba wengi na kufa mapema, na mimi napenda kuishi sana, ni enjoy.
Okay.
Slide ya kwanza hiyo. Slide ya pili anasema ministers wengi Mmekuwa mkitumia vipawa vya watu vibaya sana, sababu mkiwa na uhitaji mna kauli nzuri mno na mnatanguliza urafiki mbele, na kweli kabisa unakuwepo, ila baada tu ya jambo lako kuisha mnakuwa mastaa.
Vibaya mno.
Na hata mimi uliyenituma kwenye jambo langu, jambo lako, nikikutafuta nina jambo langu, unanipa conditions nyingi mno mpaka nawaza hiki ni nini. Sasa hapa unafanya huduma ama kazi? Waandaaji wa events, slide ya 3. Waandaaji wa events, mseme lini Albert aliwatajia gharama yeyote kwenye event zenu? Kwenye mabano, kwa moyo safi kabisa na kweli nilimaanisha. Lini mmenitafuta? Lini mmemtafuta kumwambia hata asante? Nikifa mtasema jamaa alikuwa na moyo mzuri sana na ana mchango mkubwa kwenye industry na hotuba nyingi, ila hana maendeleo yoyote. Akaweka mabano akasema watu bwana, huku akiweka emoji za kucheka. Anaendelea akisema sijui ninayopitia, ila najua ninayopitia mimi, na siku nikianguka hakuna atakayekuja, sababu nimeona wengi waliopita na imefanyika hivyo. Sembuse Albert. So sababu mmekuwa na mwendelezo huo, acha tufanye kazi na mbinguni naenda, hakika nawaambia.
Ehe.
Usinitafute kufanya tamasha ama tangazo kama huna bajeti yangu, nauli yangu na bahasha yangu. Mimi ni mtumishi kamili wa Mungu, nami nakula cha hapo madhabahuni mzee. Huduma nafanya ninapoabudu tu, kwingine kote ni hivi, kwingine kote ni hivi. Asanteni sana. Watu wengi wamepost. Umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Watu wengi wameposti, lakini hapa MC Albert alichokuwa anamaanisha ni kwamba amekemea swala la baadhi ya ministers ama watumishi wa Mungu kuwatumia watu kwa faida zao wenyewe, na ameeleza namna ya kutofautisha kati ya kazi na huduma.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo hii imezua maswali mengi kwa watu wengi kulingana na kile ambacho kipo. Wiki mbili nyuma nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya rafiki yangu, na kimsingi tulikuwa tunazungumza kwa habari ya kazi ya moja kati ya mtumishi ambaye sitamtaja kwa jina, kwamba twende tukaifanye. Lakini muandaaji wa hiyo kazi ya huyo mtumishi wa Mungu kimsingi alikuja akiwa ametanguliza bajeti yake. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Ameitanguliza bajeti yake, na kwenye ile bajeti kimsingi akukidhi maslahi ya uhitaji wetu kulingana na kazi husika. Wakati huo huo kuna watu wengine anawahitaji na wakija manake atakidhi maslahi yao bila kuweka ushikaji au kuweka urafiki ama kujuana. Lakini kwetu sisi ulitangulia urafiki, kulitangulia kujuana, kulitangulia kama kuchukuliana poa. Umeelewa vizuri? Mimi nilimwambia urafiki yangu direct tu, nikamwambia wazi, nikamwambia tunapoelekea tutakuwa tunafanya kazi ya kutimiza ndoto za watu. Kwa sababu gani naongea hivyo? Nataka tuzungumze wote, kila mtu atoe mtazamo wake. Kwa sababu gani naongea hivyo? Kuna miaka ya nyuma kidogo hapa waliibuka watu wakitetea na kupigania maslahi ya watumishi wa Mungu waimbaji, hasa kujali vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao kwa ajili ya utukufu wake, kwamba lazima waimbaji wanapokuwa wanatumika madhabahuni waangaliwe katika namna ya kujua kwamba ile ndo kazi yao, lakini katika namna ya kusupport kwamba kesho apate nauli, pesa ya kulipia production ya studio, production ya video, lakini kuwalipa watu ambao wanaambatana nao.
Yeah. Now, yeah.
Hii mijadala ilifikia mahali ambapo kimsingi imeiweka nafasi ya waimbaji katika kiwango fulani hivi, si haba. Kwangu nasema ni mafanikio, kwa sababu leo tunaona waimbaji wanatoka hapa wanaenda mataifa mengine kuhudumu, wanaalikwa, bila shaka wanalipiwa tiketi, bila shaka wakifika huko wanapewa hata bahasha ya shukurani kwamba mtumishi, tunabarikiwa.
Of course.
Hiyo bahasha inawasaidia wao kuandaa matamasha mengine, umeelewa vizuri, kulisha familia, kwa sababu ndo kazi yao.
Inaitwa mbegu.
Na madhabahuni wanakula, wa madhabahuni wanakula madhabahuni.
Inasomesha watoto, wengine wanajenga kupitia hizo bahasha ambazo wanapewa kwenye mialiko mbalimbali. Sasa swali langu linakuja, kwa nini hawa watu ambao walipambaniwa kufikia sehemu fulani, umenielewa, ambayo kimsingi sasa ni nzuri, wao wakija hawataki kufanya ile ile kazi ambayo wao kuna watu wamewekeza kwa ajili walichokifanya katika mgawanyo kwamba tufaidike wote?
Oh, okay. Evans, mimi cha kwanza nimpongeze kwanza MC Ablent Sadoki. Huyu bwana he is very honest. Yaani anasema ukweli muda wote. Akisema hiki kitu akifanyiki, akifanyiki. Kinafanyika, kinafanyika. Lakini back to your question. Kwa nini watu waliofanyiwa hivi wasifanye kwa wengine? Hapo kuna perspective fulani hivi ambayo unaiona kwangu mimi kama Glauben ni kwamba mtu akishakuwa tayari yupo na jina lipo pale juu, unaona, anamuona kama let's say Ablent, ili Ablent watu wamjue, basi aje kufanya kazi kwenye event yangu. Na akija kwenye event yangu Ablent, kwa sababu nataka mimi nimshainishe Ablent watu wamfahamu, unaona. Kwa hiyo Ablent nitamchukulia poa, na sio Ablent tu, whether kuna ma MCs wengi, na sio ma MCs tu, mpaka some musician, unaona, wanafanyiwa hivi pia. Lakini hii yote ni kwamba ule upendo wa dhati wa agape haupo. Ushanielewa? Ndio maana Ablent anasema kwamba kanisani kwangu nitafanya nini? Huduma, kwa sababu ndo kwenye madhabahu yake, si ndio? Lakini huko kwingine ni kazi, mzee ana bills za kulipa. Ushanielewa? Hatujui kuna sekeseke gani lingine lipo linamkimbiza. Labda ndugu yetu anataka atoe ukimya, mambo hayaendi, watu unamfuata hapa bwana Evans, Evans anakuambia, ndugu yangu, ili tuonane bwana, tukutane Mlimani City. Kutana Mlimani City, you pay for coffee and na lunch. Vipengele vyote hivyo vya nini wakati sisi wote tupo kwenye huduma, si ndio? Kama kwako nilifanya huduma, kwangu pia tuchukuliane hivyo kama Wakristo, kama watu wote wa familia moja Yesu Kristo. Kwa hiyo upendo umepungua na watu tunachukuliana poa, kwa sababu kila mtu anaona okay, mimi ndo nakusababisha Evans ushaini kupitia mimi, but no, kila mtu ana neema yake na kila mtu ana kibali chake. So unayempiga teke leo, I say kesho ipo.
Hayo ni maoni ya kwake Glauben kuhusiana na kile ambacho kimsingi tunazungumza hapa, na wewe unayo nafasi pia ya kuweka comments yako hapo chini kwamba how you take hili jambo, kwamba kwa nini kunakuwa na ugumu ama kunakuwa na kuchukuliana poa kwa baadhi ya watu ambao wanatumika kimsingi kwa ajili ya kuifanya ministry ifike pale ambapo ipo, hasa kwa watumishi wa Mungu, waimbaji, wachungaji. Kwa nini kuna watu ambao wanawafanyia kazi na wao wana take for granted kama ni huduma tu, wakati wao wanakuwa ni wanufaika wa hiyo huduma? Kwa nini wengine wasio wanufaika hasa wa hiyo huduma? Weke comment yako hapo chini tuambie, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.